Naam, tumefika meza ya pili hapa kwa mama mjasiriamali na anafutafuta vitu vyake na viweka smart. Hii ni hot sweet chill carrot. Mama, habari yako?
Salama.
Fursa hii umeitumia vilivyo. Kipi ambacho kilikuvutia ukaona ni muhimu kuleta biashara yako kwenye tamasha la Land Rover Festival 2024?
Fursa ni nzuri, tumeitumia vizuri, tumefaidika, tumepata wateja tofauti tofauti, ni tumetangaza pia biashara hata kwa masoko mengine, kwa sababu jana kulikuwa na mataifa mengine hapa na wamenunua vitu. Kwa hiyo tunafikiri tutafanya biashara kubwa.
Experience ya jana ilikuwa vipi kwenye biashara?
Ni experience ya kawaida kwa sababu kwenye matamasha huwa tunakusanyika. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekizoea, najua jinsi ya kwenda na wateja, jinsi ya kuwafurahia wateja. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kuna wamama wengine hawajajitokeza, kitu gani ambacho wamekikosa na wewe unatamani kuwaambia nini?
Uthubutu. Wamama wengi wanakuwa wanashindwa, sio wamama tu, ni watu wote, uthubutu na kutokujiamini ambacho nakifanya au nakitaka ni kitu gani.
Maneno machache kwa Mheshimiwa RC Paul Makonda.
Tunampongeza sana. Arusha tunampenda. Arusha ni mji wa kitalii, ameutendea kazi sana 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 sana.
Kwa sababu mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo ambaye ninafanya shughuli hizi za kuuza vitu vya culture vya utalii. Nikaona kabisa kwamba Land Rover Festival kwa sababu sio Arusha tu, all over the world wanaiona. Kwa hiyo nikaona ni fursa kwangu kufanya vitu vya namna hii.
Na bidhaa nimeona hapa kuna bidhaa, kuna shati hizi. Hizi shati unazitengeneza mwenyewe?
Ndiyo, ninatengeneza mwenyewe, lakini kuna bidhaa ambazo ninanunua ndo niuze.